Maji ni kwamba watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI wametoa tahadhari kufuatia ongezeko la idadi ya watoto wachanga wanaoambukizwa maradhi ya Klebsiella pneumonia, bakteria inayosababisha maambukizi sugu na si rahisi kutibiwa na dawa zijulikanazo kutibu maradhi yanayotokana na bakteria. Mwandishi wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hiyo.
Janga hatari linapenya kimya kimya katika nyufa za wadi za watoto wachanga katika hospitali mbalimbali humu nchini. Watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI wamebaini kuwa bakteria sugu isiyotibika na dawa imekuwa ikinyemelea watoto walio kati ya umri wa saa chache hadi siku 30.
So what we are finding when we look at these neonates is that they are getting infected with bacteria that is actually very difficult for the doctors to treat, and there are very limited options for them.
Utafiti huo ulitekelezwa kati ya mwaka 2020 na 2023 ambapo watafiti waligundua kati ya visa 30 na 40 ya visa vya maradhi hayo kila mwaka katika hospitali ya rufaa ya Kilifi. Hospitali ya Kiambu pia ilinakili visa 29 kwa mwezi mmoja pekee, na sasa asilimia 20 ya vifo kutokana na ugonjwa huo vimenakiliwa.
So the situation or the picture we see is outbreaks. So once an infection happens in one baby, it rapidly spreads to other babies.
It is unacceptable for patients in any hospital to share beds in the year 2026. And I'm saying this with confidence because I know there's no county which receives less than 7 billion shillings.
Ili kudhibiti msambao wa maradhi hayo, watafiti wanajizatiti kubuni chanjo itakayopewa akina mama ili kuwalinda wanao dhidi ya kupata maradhi ya bakteria hiyo ya Klebsiella pneumoniae.
The idea we are having currently now is to develop a vaccine that we give to the mothers. The mothers develop an immunity towards this Klebsiella serotype so that when they give birth to their children in hospital, they don't have to worry about Klebsiella pneumoniae infecting their children.
Aidha, hospitali zimehimizwa kuzingatia usafi wa hali ya juu hususan katika wadi ya kina mama na watoto wachanga. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.